Mtazamaji, e bwana Juma Lokole baada ya yote yaliyotokea huko zamani, baada ya ZUCHU kutangaza kwamba ameachana na Diamond, baada ya Juma Lokole kwenda kufanya interview na Mose Iyobo akiwa anamchamba ZUCHU, lakini leo baada ya ZUCHU kutangaza kwamba amejifungua, Juma ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram picha ya ZUCHU akiwa na ujauzito, kisha akaandika mjomba ni mama, sasa jambo lipo kwangu. Akaweka hapo emoji nyingi za kucheka, kisha akasema kwamba bwana, mnanijua sina jambo dogo. Alafu akaandika hapo chini hongera baby ZUCHU. Wadau mbalimbali wamejitokeza katika peji ya Juma Lokole kuweka maoni yao. Kwa mfano Lam Platnumz anasema kwamba hongera, huyu Lam Platnumz amekuja hapa ameandika kwamba wambea kazi wanayo. Mwingine amesema kwamba bwana mjomba kweli mama mashallah. Mwingine anasema kwamba bwana nyie hongera zenu nyie sina mashaka nazo. Mwingine anasema haya jamani na okay, wamekuja kutangaza biashara. Mwingine amesema kwamba bwana mnaotaka ku okay. Kuna mtu hapa amesema kwamba wewe naye hebu toka hapa. Mwingine amekuja sababu bwana mtoto gani Juma, wa kike au wa kiume? Alafu hapa Juma akaja akajibu wa kike mashallah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa mujibu wa posti ya Juma Lokole, ZUCHU kwamba amejifungua, lakini pia vile vile akaja tena akaposti akaandika baby girl, alafu akamtagi tena pale ZUCHU kwamba kumpongeza kwamba ZUCHU amejifungua. Kwa mujibu wa Juma Lokole anadai kwamba ni mtoto wa kike, lakini hapa Baba Levo amekuja ameweka emoji hapa za kucheka. Lakini pia kuna mdau hapa anaitwa Loyalty ameandika kwamba bwana huyu ndo mtoto wa taifa. Alafu hapa Pipitida akaja akacomment akasema kwamba bwana watu walivyo watakuja kusema kwamba hiyo sio mimba kweli kwa jinsi anavyocheza, maana wabongo hawakawiagi kuanza kutoa dosari katika kila jambo la heri la watu. Kuna mtu hapa anaitwa Amoni Sharon ameandika kwamba leo ndo siku yangu ya kuandika mashallah ya ukweli. Mashallah, mashallah, ameandika hivyo. And then hapa kuna mtu hapa amekuja kucomment amesema kwamba Diamond tunakuomba mtoto wetu tumuite Alia. Na mtazamaji bwana, mambo yamekuwa moto ghafla kweli kweli. Ni kwamba baada ya ZUCHU mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram kutangaza kwamba ni amekuwa mjamzito kwa muda mrefu na anadai kwamba anataka mwanae atoke kibonge. Yani hao ni maombi au ni maono ya bibie ZUCHU. Na kama unavyoelewa ni kwamba hii bwana ilikuwa ni siri kwa muda mrefu sana. Yani sakata la ZUCHU kuwa mjamzito kwanza ilikuwa ni siri ya muda mrefu, japokuwa kulikuwa kuna viashiria, kuna mambo ambayo wadau walikuwa wameshaanza kuyaona kwamba ZUCHU ni mjamzito. Nadhani unakuwa unakumbuka kwamba moja kati ya story ambazo zilitrend sana bwana ni sakata la Wema Sepetu kujifungua na vitu vingine kama hivyo, lakini hii ya ZUCHU bwana tunaona kwamba imeenda viral zaidi. Na hiyo ni baada tu ya masaa machache kupita tokea Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU mwenyewe kuposti kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii, yani huko Instagram, ni kwamba Diamond na ZUCHU wote wamepost at the same time. Lakini kwa upande wa posti ya ZUCHU, tukifocus kwanza na posti ya ZUCHU, imeibua maswali mengi sana, maana hii inaonyesha wazi kwamba ZUCHU amejua kweli kweli kucheza na akili za mashabiki, akili za Watanzania, akili za wabaya wake. Bwana, ni jambo ambalo kiukweli limewaacha mdomo wazi watu wengi mno, kwa sababu hivi karibuni tu kulikuwa kuna moja kati ya story ambayo ilikuwa imemake headline ikaja ikapotezwa kidogo na swala la Doto kupata kutangazwa kwamba ana virusi, lakini kitu ambacho kilikuwa kimemake headline kwa muda mrefu kidogo ni sakata zima la kwamba ZUCHU na Diamond waliamua kuachana. ZUCHU aliposti kupitia kurasa wake wa Instagram akidai kwamba yeye na Diamond hawapo tena kwenye mahusiano, jambo ambalo likafanya watu wengi sana wabaki mdomo wazi kwamba imekuwaje tena hawa wawili wameamua waachane wakati wana mtoto, hivi karibuni wanatarajia kupata mtoto, ni ZUCHU ni mjamzito. So hiyo ni moja kati ya vitu, hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilishangaza watu wengi sana. Lakini kwa hiki kilichotokea baada ya kuonyesha kwamba baada ya ZUCHU kuposti kwamba ni mjamzito, ili jambo bwana limewaonyesha wadau kwamba hawa wawili bwana, ile issue ya kuachana ilikuwa ni kiki tu, ili mradi suala la kujifungua kwa ZUCHU limeke headline, waliamua labda watumie ile issue ya wao kudai kwamba wameachana kama kiki.
So kiukweli ni kitu ambacho of course kimewapata watu kwa surprise. Yani watu wengi sana wamebakia very surprised, hawakutarajia kwamba out of nowhere ZUCHU watakuja ku announce kwamba yeye ni mjamzito, alafu Diamond naye pia kaonyesha ushirikiano kiasi hiki. Hii inaonyesha kwamba hawa wawili bwana bado wapo kwenye mahusiano, ila tu waliamua wafanye vile ili mradi kutengeneza tension ya kuja kuachia jambo lao au kuja kusurprise mashabiki zao kwamba tayari ZUCHU na Diamond wana mtoto. Swala la ujauzito limefichwa kwa muda mrefu. ZUCHU amekuja kuwa confirm, japokuwa tayari kulikuwa na rumors za chini chini. ZUCHU kuposti picha hizi akiwa yuko anafanyiwa baby, amepiga hizi zinaitwa maternity photoshoot. Hii inaonyesha kwamba bibie kweli mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. So picha alizopigwa ZUCHU bwana ni kali, yani ni quality, lakini pia vile vile tukiangalia details za hizi picha, kuna wadau wanakuambia kwamba kwa mujibu ukitazama hili tumbo la ZUCHU linawezekana likawa limehifadhi mapacha. Wengine wanasema kwamba bwana, kwa mujibu wa hili tumbo la ZUCHU bwana, anaweza kawa na ni watoto wa kiume. Yeah. So kwa kifupi ni kwamba issue ya ZUCHU bwana kujifungua bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vimemeke headline sio kawaida huko mtandaoni, lakini pia vile vile bwana tumeona jinsi ambavyo watu walivyo react. Kwa maana ya kwamba kila mtu tunaona kwamba amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hiyo issue ya bibie Zuhura kuonyesha kwamba ni alikuwa mjamzito na hivi mpaka ZUCHU amekuja kuposti kama ni mtu ambaye ametunza siri hii kwa takriban zaidi ya miezi 9, ina maana kwamba tayari binti ameshajifungua na ndo maana ameposti, kwa sababu inafahamika kwamba hata kwa upande wa Wema Sepetu naye pia kipindi yuko na ujauzito hakuposti, lakini alivyokuja kujifungua ndo akaamua aposti kupitia mitandao yake ya kijamii. Kwa hivyo basi the same hata kwa upande wa ZUCHU naye pia kuonyesha kwamba tayari, kuonyesha kwamba alikuwa na mimba au kuposti picha zake akiwa na mimba, ina maana kwamba tayari ZUCHU ameshajifungua. So mambo ni moto kweli kweli, na tumeamini kwamba kweli bwana hawa bwana wameogopa husda za watu, maana watu wangejua kwamba ZUCHU ana mimba wangekuwa wanasubiria lolote baya litokee. So kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba bibie ZUCHU bwana ameweka ujumbe hapa. Nataka nikusomee ujumbe wa ZUCHU alafu nikutafsirie maana yake ni nini, kwa sababu kila mtu bwana amekuwa tunaweza kusema kwamba macho ni kodo kwenye peji ya ZUCHU sasa hivi kila mtu ameenda kutazama, maana bwana kuna ujumbe ambao ameuandika hapa. Ujumbe huu bwana watu wameutathmini mara mbili mara tatu wakitaka kufahamu exactly ZUCHU alikuwa anamaanisha nini. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, ZUCHU ameambatanisha picha takribani 5 akiwa yuko na ujauzito huo, alafu hapa chini akaandika hivi: growing love and eating for two. Growing love and eating for two, please be a chubby baby. Sasa hiki ni kitendo ambacho kinaonyesha kwamba kama ameandika hivi ina maana kwamba anadai kwamba alikuwa anakula kwa ajili ya watu wawili na anaomba Mwenyezi Mungu huyu mtoto awe kibonge. Lakini pia ameweka hapo makopa kopa, lakini katika haya makopa ameweka emoji ya kucheka kwamba yuko na furaha, lakini pia ameweka hapa makopa kopa. Sasa hili kopa la blue ni kama vile limekuja kuwaumbua wale watu ambao walikuwa wanasema kwamba ZUCHU amejifungua mtoto wa kike, kwa sababu tunafahamu kwamba ukiona mtu ana, ukiona rangi zina maana hususan kwenye suala la watoto. Ukiona rangi ya blue basi ni mtoto wa kiume, na ukiona rangi ya pinki basi obviously ni mtoto wa kike. Lakini pia tumeona hapa katika moja kati ya picha ambazo ZUCHU amepiga alikuwa anaonekana kama vile ameshikiwa soksi.